Naam, ni zoezi la kupima uzito kuelekea mechi ya kesho ya ngumi kati ya bondia Allan Kamote pamoja na Jackson Malinyingi ambayo imefanyika hapa katika maeneo ya mabanda ya Papa, na uzito umepimwa na kila mtu amejitamba kwa namna yake. Kwa tusubiri tu siku ya kesho ni nani kukaa, je, ni Kamote au ni Jackson Malinyingi kuweza kushinda mchezo wa kesho. Mimi ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV.
Yes, nashukuru Mungu, maandalizi yangu kwa mazuri. Ndio maana leo niko hapa nimepima, sina injury yoyote. Kilichobakia tumuombe uzima kesho, Mungu atuamshe salama. Tukutane ndani ya ukumbi wa Ridoch kesho siku ya Ijumaa, tena siku nzuri, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo naomba wakazi wa Tanga jitokeze kwa wingi sana, waje kumbana pale na vitasa vya watu. Naye mali nyingi, mali zake anakuja ziacha hapa. Kama na mali kweli, mali anakuja ziacha hapa Tanga. Tanga ni ardhi ya ngumi mkoa wa Tanga. Kwa hiyo namshukuru promoter Imu Bawaziri akishirikiana na wadau wengi pamoja na watu wengi wakubwa wa kumshauri ambaye ni promoter zamani Mwazoa, yuko katika ushauri mkubwa sana katika ngumi. Kwa hiyo nawaambia wakazi wa Tanga kubwa, kesho ajitokeze kwa wingi, Mungu atuamshe salama, aje kushuhudia vitasa chuma kwa chuma akirudi tena.
Lakini Malinyingi yeye amesema kwamba yeye anakuja kukufundisha. Hili lipoje? Wewe unamwambiaje mpinzani wako?
Yani huo ni uongo, aweza kunifundisha ngumi mimi kwa sababu mimi naanza ngumi, nacheza ngumi yeye hajazaliwa. Nacheza ngumi yeye hajazaliwa, muulize hata sasa hivi akija ana miaka mingapi? Mimi katika ngumi na miaka 29, ndani ya ngumi nacheza ngumi miaka 29, yeye ana miaka 25. Wapi kwa wapi? Kwa hiyo ni kwamba yeye ndio anakuja kufundisha ngumi.
Nimejiandaa vizuri na makocha wangu wamenitrain vizuri. Kwa hiyo kwamba kiukweli kwamba sina shaka na chochote kwa sababu kama ni ngumi ndio zile zile. Umeona? Lakini kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sababu nafasi nilikuwa naitaka muda wote. Leo nimeipata, basi nitaifanyia kazi kwa siku ya kesho. Nachopenda kuambia tu mashabiki wa Tanga mje kwa wingi na baraza kwamba kuna watu wangu wengine kesho watakuja. Kwa hiyo kwamba kazi kazi.
Sasa tegemee maajabu raundi ngapi mzee?
Siwezi nikatabiri sababu mimi sio Mwenyezi Mungu. Ila Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye.
Bondia wangu nimemtrain vizuri, kwanza ana nidhamu ndani ya mchezo na nje ya mchezo. Kwa kikubwa ninachofurahi mimi kwamba nimemtrain vizuri, nimemsimamia vya kutosha na amenisikiliza na ataendelea kunisikiliza hadi kesho. Kwa hiyo mimi nimemwandaa kwa ajili ya kwenda kumpiga Kamote tu kesho. Yaani sina mengi zaidi ya hayo, yaani kwamba Kamote kesho akae akijua anapigwa kwao. Sio Dar es Salaam, anapigwa Tanga. Yaani ndio hiyo.
Lakini kocha, bondia ndio kutana naye ni mkongwe.
Cha kuambia mashabiki
Au kongwe kwake yeye. Huyu ni bondia ni mzuri. Amecheza mechi nyingi na mabondia wakali. Mabondia wakali ambao kutoka Dar es Salaam. Mabondia wakali amecheza nao, kwa hiyo ina maana nina imani hajapoteza mechi, kwa hiyo nina imani kwamba kesho Kamote akae akijua anapigwa kwao Tanga, sio Dar es Salaam, kwao.
Kipi cha kuambia mashabiki wa Kamote?
Mashabiki mimi na yani kuambia mashabiki wa Kamote waje tu kwa wingi, waangalie tu kwamba ngumi ziko vipi na zinachezwa vipi, ili kesho na kesho kutwa wamshauri jinsi ya kupigana.
Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kufika, mabondia wote wako salama, afya zao. Namshukuru sana promota wetu mlezi Shali Mwazoa, na yeye kwa kujitolea pia, ajua ya kuwa ana nafasi kubwa na mchango mkubwa katika boxing, lakini pia kujitolea kuja kusimama hapa kuangalia chipukizi mabondia wapya, namna gani tunaweza kuwasupport, namna gani kumtia nguvu bondia wake Allan Kamote ambaye yeye pamoja na mimi tuna imani naye kwa kesho atafanya vitu vikubwa sana. Binafsi mimi nipo sehemu ya ushindi wa Kamote. Kwa hiyo naamini kwamba kesho atashinda kivyovyote tu, kwa sababu ni bondia ambaye naamini uwezo wake, ni bondia ambaye nimefanya naye mazoezi. Mimi ninachoomba, kwa kuwa mchezo wa boxing umeamka Tanzania, kila mikoa wanajivunia wachezaji wao, na sisi ni nafasi yetu kujivunia wachezaji wetu, na watu waje wajazane kesho kuja kuona burudani ya boxing.
Sasa ngumi kuna sehemu zimetoka mafichoni kwenda wazi sasa. Kwa tumeanza kuona kitu kutoka Tanga, wameanza Dar, sasa Tanga na sisi tumeona kitu. Leo hii ukuja kuchukua chanzo cha Salim Mtango, basi ujue kuna Kamote nyuma, kuna Hamisi Mwakinyo baba lao, na kuna wengine wengi. Kwa hiyo kesho tutarajia mazuri wa Kamote wana Tanga, wajitokeze kwa wingi na waje mapema, sababu sidhani kama tukio la kesho litatimiza hata raundi 5 litamaliza.
Kuhusu fight ya kesho, mtu ambaye anataka kuenjoy boxing, mtu ambaye anataka kuona ngumi ni nini, basi aje amwangalie Allan Kamote vipi performance yake akiwa ndani ya ring. Je, ni mtu akipigwa ngumi labda ikimkaa anaonyesha maumivu kwamba mimi nimeumia, anaonyesha kwamba ana udhaifu, anaonyesha ama ana count punch katika njia ambayo si ya kukurupuka. Sio kwamba akipigwa tu naye anatafuta njia ajibu. No, anamtafuta mtu kwa wakati wake na mtamuona mtu akidondoka kama mzigo. Yaani hiyo kesho hamtotegemea kwamba huyu ndio Kamote mzee, huyo alipokuwa kijana alikuwaje? Nataka niwaambie kwamba njooni muenjoy boxing.
Naam, na kati ya mabondia ambao walitarajiwa kuwepo katika mchezo wa kesho ni Said Mundi, lakini kuna sintofahamu ambazo zinaendelea. Kwa tunataka tufahamu ni yapi haya ambayo yameendelea mpaka kutokuwepo siku ya kesho, na hata katika kupima uzito pia hatujamuona kupima uzito. Tujiunge naye kuweza kufahamu ni kipi hasa ambacho kimefanya hata asionekane katika swala zima la kupima uzito.
Kikubwa mimi nasikitika kwa sababu nimepoteza muda mrefu sana kufanya mazoezi kujiandaa na fight hii. Mwisho wa siku mpinzani wangu ambaye alikuwa ni kutoka nje ya nchi, alikuwa akitoka Kenya. Bahati mbaya amekwama kwenye vipimo vya COVID yani. Ndio imeshindikana kiasi kwamba mimi nimekosa nafasi ya kucheza yani. Baada ya kukosa nafasi hii kwa sababu mpinzani taarifa ilikuja toka jana kwamba alikwama vipimo vya COVID, na bahati nzuri nikapata nafasi nyingine jana ile baada ya habari kuwa kwamba sitocheza hii fight, nikabahatika kupata fight nyingine Dar es Salaam ambao nitacheza tarehe 19 na mwezi wa 3 na bondia kutoka Uganda. Hivyo ima watu wa Tanga, wa Tanzania kwa ujumla, support yao bado iwe nyuma yangu kwa sababu sitoacha tena mazoezi, nitaendelea tena na mazoezi kwa sababu bado najiandaa na fight inayofuata.
Unazungumziaje kuelekea mechi ya kesho kati ya Allan Kamote na Jackson Malinyingi?
Kuelekea mechi ya kesho, mimi na imani tutashinda kwa sababu Tanga hatuwezi kukosa. Kwa sababu si Tanga tuna umoja, nataka kuna vipaji, kwa hiyo tunajiamini.
Unazungumziaje bondia Allan Kamote?
Na imani kesho tutatoboa. Lazima tutoke.
Wewe unahisi utakuwepo uwanjani?
Lazima niwepo. Kwa nini nikosa kati mimi mshabiki?
Kikubwa ni kwamba tumekuja kumsapoti mdogo wetu Allan Kamote ambaye ni kijana ambaye anafanya vizuri na amechukua baadhi ya mikanda miaka nyuma iliyopita. Kwa nina imani hata siku ya kesho kwa mpinzani wake ajiandae, kwa sababu Kamote yuko vizuri. Kamote yuko vizuri na nina uhakika atashinda, kwa sababu ni kijana ambaye anajitahidi mazoezi, anafanya vizuri na ana uhakika na kile anachokifanya. Na tumekusanyika kwa ajili ya kumsupport na vile vile na washauri ndugu zetu wa Tanga, vijana wa Tanga, tujitokeze kesho siku ya Ijumaa ili kumsupport ndugu yetu Allan Kamote.